Fatuma, ni mavazi gani haya unavaa na ukizingatia huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, eh? Angalia jinsi ulivyovaa, unatembea uchi kweli kwenye mwezi mtukufu kabisa, uoni hata aibu? Binti kabisa, mama mzima wa Kiislamu. Angalia nywele, unatembea kichwa wazi, mabega yako wazi, nguo zenyewe umevaa uchi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kweli.
Kaka nisikilize. Tokea na kuona kule unakuja na kuona kabisa mkaka ambaye unajitambua, lakini kumbe nishagundua punguani, hauna akili vizuri. Hivi unawezaje kunifuatilia mimi kuhusu kuvaa? Wewe mimi unanihusu nini labda kwa mfano? Wewe kama nani? Eh? Unipangie mimi cha kuvaa. Kwani mimi sijui kwamba sasa hivi ni Ramadhani? Eh? Sijui. Kaka tuheshimiane. Najua kwamba sasa hivi ni Ramadhani, wewe ishi maisha yako ya Ramadhani uliochagua, niache niishi maisha yangu. Sawa? Of course wewe hapo una Mungu wako na mimi na Mungu wangu. Kwa hiyo najua ninachokifanya, tusifuatiliane maisha.
Fatuma, kumbuka wewe ni binti wa Kiislamu na hivyo unavyovizungumza unajidanganya. Wewe bado kabisa unahitaji kuelimishwa. Akili yako inaonekana kama haina akili. Huwezi ukatembea hivi, watu wamefunga, jamii nzima inakuchukuliaje? Hebu basi kama unashindwa kujithamini, mthamini hata mmeo. Mmeo mbona anafunga, maskini ya Mungu anaswali, lakini ndo nini hiki unachomvalia, eh? Astaghfirullah. Unatembea huko uchi, umejiachia, unatembea barabara kama ya kwako. Wewe ni binti wa Kiislamu, tambua adhabu za Mwenyezi Mungu zinakungoja wewe. Hiki unachokifanya hiki, adhabu za moto Mwenyezi Mungu amekuandalieni moto nyinyi wanawake wote mnaotembea watupu, na kila kiumbe kinachokuona wewe kinakulaani kwa kutembea hivi ambavyo umevaa. Kwa nini unashindwa kujistiri? Fatuma, kujistiri ni tendo dogo tu ambalo linaenda kukuongezea thamani kuliko hivi ambavyo umevaa. Mbaya zaidi, wewe ni mke wa mtu, na hivi ulivyo ukitembea barabarani, kila kiumbe chochote ambacho kinakuona kinakulahani kwa mujibu wa haya za Mwenyezi Mungu. Unashindwa nini kujistiri wewe?
Yaani kumbe wewe punguani. Hivi wewe una maisha yako, mimi na maisha yangu. Habari ya Ramadhani mimi inanihusu nini? Eh? Wewe umechagua kuitafuta hiyo Ramadhani yako, mimi nimechagua maisha yangu na dunia yangu. Acha nijiachie mie. Wewe unanifuatia mimi unanijua? Eh? Kisa kunijua jina unaitwa Fatuma, basi ndio Fatuma Fatuma. Kaka, za mtoto mwite Fatuma ukiona jina hili zuri. Tena unikome. Sawa?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Fatuma, unaongea maneno hayo kweli? Yaani leti kama wewe ungekiogopa kifo na ukatambua kwamba thamani ya kifo ipo, wewe usingefanya hivi ambavyo unavifanya. Adhabu ya kifo, kifo kipo tu, ni neno dogo unalitamka, lakini adhabu yake ni kubwa tu. Leti ungejua madhara ya mtu akifa ambaye afanyi matendo ambayo Mwenyezi Mungu anataka, na unasema eti sijui wewe una Mungu wako na mimi na Mungu wako. Mungu ni mmoja kwa taifa yako, na adhabu zake ni kubwa mno, ambazo sisi wanadamu ni viumbe vidogo ambavyo hatuwezi kuhimili, lakini wewe unajiachia tu, eh? Na leti kama ungejua thamani ya hilo jina la Fatuma ambalo umelibeba, ukajua kwamba ni miongoni mwa wanawake wanne ambao ni bora Mwenyezi Mungu amewataja katika kitabu chake kitukufu, usingesubutu kulichezea mdako hilo jina. Fatuma ni binti wa kwanza wa Mtume Muhammad, lakini nashangaa hata watu waliokuita hilo jina. Una akili, unajiachia tu barabarani, una focus, unatembea uchi. Binti wa Kiislamu, hebu badilika basi, jithamini, jistiri. Hivi vitu ni vidogo tu, lakini vinaongeza thamani.
Wewe bwana wewe, basi. Ah, wewe kaka ni njaa inakusumbua au ni nini jamani? Mbona hivyo? Yaani msioni mtu makelele. Wewe. Sitaki kuhubiriwa njiani mimi. Nenda huko msikitini kwako ndo kahubiria hizo issue zako. So mimi, sawa. Alafu mimi mtu mzima najitambua. Ingekuwa mimi kwanza sielewi kwamba hii ni Ramadhani, sielewi kwa nini nimevaa hivi. Au mimi hapa unamaanisha kwamba mimi sijioni nilivyovaa? Sikia, najua nilichovaa na najua ninachokifanya. Wewe safisha njia yako, achana na njia yangu. Wewe vipi babu?
Mwenyezi Mungu, nusuru hiki kizazi. Adhabu za Mwenyezi Mungu ni kubwa, mimi nakwambia. Na laiti kama siku ukija kujitambua wewe, Mwenyezi Mungu ya Rabbi Subhanahu wa Ta'ala, hebu jalia, inna lillahi wa inna ilaihi, jalia hivi viumbe ya Rabbi, angalia jinsi vinavyokuzalilisha ya Rabbi katika ardhi yako tukufu. Mungu we, tunusuru sisi waja wako.
Samahani mume wangu, kuna kitu nilikuwa nimesahau kukwambia. Nilikuwa naomba uniruhusu niweze kwenda madrasa. Leo kuna somo linatolewa ni zuri tu, afu ambalo mimi sijawahi kusoma. Kwa nilikuwa naomba ruhusa yako ili niweze kwenda kuhudhuria.
Pale pale msikitini mke wangu. Basi mimi nakuruhusu, ni jambo la heri. Kama mke wangu unaenda kupata darasa, upate elimu ya Mwenyezi Mungu, upate mawaidha kidogo, basi mimi nakuruhusu, sina pingamizi. Lakini tu mke wangu, kama unavyojua, tupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani sasa hivi.
Taarifa unayo kwamba leo kuna wageni watakuja kufuturu kupata riziki hapa nyumbani. Kwa hiyo jukumu lote la maandalizi nafikiri ni la kwako mke wangu. Nitakuruhusu nenda huko, lakini uwahi kurudi kwa ajili ya kuja kufanya maandalizi, ili wageni watakapofika basi kila kitu kiwe tayari.
Asante mume wangu kwa kuniruhusu. Na pia kuhusiana na hilo swala la wageni nakumbuka vizuri tu.
Ndio.
Ila wewe ungependelea nipike nini kwa ajili ya iftari?
Kuhusu kufuturu nini mke wangu, hilo ni jukumu lako, sio la kwangu mimi. Wewe ndio unajua kwamba leo kama kuna wageni wanakuja kufuturu hapa nyumbani kwetu pata riziki, wewe ndio unajua kuandaa nini, ufanye nini, ufanye, wewe ndio unajua mke wangu. Mimi tena mimi wapi na wapi mambo ya kupika iftari tena. Eh?
Basi sawa, usijali mume wangu. Mimi nakuahidi tu kwamba nitafanya maandalizi mazuri, nitapika chakula kizuri ambacho wewe utafurahia na hata wageni watakaokuja wataenjoy pia.
Nashukuru. Ila nikwambie kitu kimoja mke wangu, mimi najivunia sana kupata mke mwema kama wewe ambaye unakumbuka kwenda darasa, kupata mawaidha, kupata elimu ya Mwenyezi Mungu na kuja kunifundisha mimi mume wako. Najivunia sana kwenye hilo mke wangu. Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Naomba uniruhusu mimi nitoke.
Haya, bye.
Vipi mchumba?
Oh.
Samahani lakini kwenda kupotezea muda wako. Lakini ni vyema nikaongea kitu kinachonisibu.
Sawa, nakusikiliza.
Dada, mimi sikufahamu jina wewe. Na naweza kusema kwamba si mara ya kwanza kukutana na wewe. Japo ni mara ya kwanza kuzungumza na wewe. Sasa kwa hii nafasi nilipata kwako, nahisi kwangu ni bahati kubwa sana. Kwa sababu ni muda ambao nimeutafuta sana kupata nafasi ya kuzungumza, sikuwahi kupata. Lakini leo nilipokuwa nakuja na wewe unakuja, nikakuona kwa mbali, nilisikia happy sana ndani ya moyo wangu. Kiukweli nikisema kwamba nifiche hili jambo itazidi kuniumiza. Lakini pia nikisema nifumbie macho, moyo wangu utazidi kuumia kila siku. Lakini kiukweli ni kwamba mimi nahisia juu yako. Hili jambo limekuwa ni muda mrefu sana likinisumbua. Lakini kama utojali, naomba pokea hisia zangu, nakupenda.
Hivi kaka una akili kweli? Hivi huoni hata aibu? Mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu umesimama mbele yangu na nitongoza mimi kweli? Jaribu basi hata kuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sawa?
Mimi nakuelewa vizuri sana. Na hata mimi pia mwezi mtukufu na uheshimu, kwa sababu mimi mwenyewe baba yangu anaitwa Yohana Abdalla.
Yohana Abdalla? Hivi kaka upo sawa kweli?
Ni kweli wewe usinielewe, lakini mimi na imani pia unaweza kunielewa. Kwa hiyo kama ni kuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani, mimi nauheshimu sana. Lakini pia vile vile hata wewe unaweza kujaribu kuniheshimu mimi. Kwa sababu kama nimeweza kusimamisha wewe na kuelezea hisia zangu juu yako, na wakati najua ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa nini usijaribu kuniheshimu? Kwa sababu wanasema kwamba mwezi huu ni mwezi wa kusema ukweli. Na mimi ndio maana nimekutafuta wewe ili niweze ukweli wangu juu yako, juu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni kweli nakupenda.
Yaani kaka, hapo ulivyotaja Yohana tu, yaani nimejua kabisa wewe hujui chochote kuhusu dini na hujui chochote kuhusu huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kaka, kama uniheshimu mimi, naomba uheshimu hata huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na alafu hizo hisia zako hizo ukawaeleze wengine na sio mimi. Mimi naiheshimu dini yangu, sawa? Hivi nikwambie kitu kaka yangu. Hivi mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu unapata wapi ujasiri wa kusimama mbele yangu mimi kunitongoza? Umeshindwa kusubiria hata kidogo tu mwezi mtukufu ukaisha, ukanifuata mimi ukanitongoza au ukaelezea hizo hisia zako? Kaka, hisia zipo na tutaziacha.
Sawa. Mimi najaribu kuelewa. Na wasema heshimu mwezi mtukufu na mheshimu sawa. Lakini pia basi na wewe japo kidogo tu heshimu hisia zangu. Kwa mimi ukiheshimu hisia zangu, kuna shida gani inatokea hapo hivi? Mimi nakupenda kweli na nimeridhia kuwa na wewe kwa lote lile. Sasa swala la mwezi umeweka pembeni kwanza. Alafu tuzungumze kuhusu mimi na wewe.
Heshimu japo kidogo tu huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alafu mimi ni mtoto wa Kiislamu. Mwezi huu nautumia kwa ajili ya kuchuma mema tu na sio vinginevyo. Alafu naona kama unanichelewesha kwenda kuandaa iftari yangu.
Naomba uniache nikaandae iftari kwanza.
Ehe, vipi ya hea na mtoto wa Kiislamu jinsi ulivyo, yaani umevaa mavazi ya ajabu wakati unatembea mitaani kweli?
He, wewe leo umeamka na mimi? Naenda zangu saluni. Si unataka ujue ninakwenda? Naenda saluni mie kusuka. Alafu kingine huwezi kunipangia mimi cha kuvaa. Mimi ndo najua nivae nini, nitokaje, nipendeze. Habari sijui Ramadhani, usinifundishe kuhusu Ramadhani. Mimi mwenyewe Muislamu na ninajua. Kwa hiyo ukiona nimevaa hivi ujue nimeamua. Upo?
Hata kama unaenda saluni shoga yangu, sio jinsi hivyo ulivyo. Ona mimi mzako nilivyovaa, mbona nimejistiri safi afu naelekea pale gengeni. Kwa nini wewe usivae kijola chako, mtandao wako kama hivi afu ukaelekea saluni? Kuna shida gani?
Siwezi. Sasa unalazimisha mimi kuwa kama wewe vipi babu?
Wewe badilika. Huu ni mwezi wa Ramadhani, tofauti na miezi ya nyuma ilivyokuwepo. Kwa nini unakuwa hivyo wewe msichana? Wewe ni mke wa mtu, afu unatembea mgongo wazi. Yaani hakika ukishumizi tu mitaani kote. Kweli watu wanakuona, jamii nzima inakuona, inakuchukuliaje wewe? Afu ni mke wa mtu. Mavazi haya ya kumvalia mume wako, mpo ndani. Tena mpo wawili tu, sio kumvalia kila mtu anakuona jinsi, yani jinsi maumbile yako yote unavyojichola kweli.
Sasa mwambie mimi siishi hapa kwa sababu ya watu wananionaje, sijui nani anataka nivae vipi, naishi kama ninavyotaka mimi. Alafu bali ya mume wangu sijui nini haikuhusu. Wewe unajua vipi mimi naishi vipi na mume wangu? Yanakuhusu nini? Naomba uniache.
Nakushauri tu, hii ni Ramadhani. Achana mambo ya ujinga ya nyuma. Kule nyuma ni ujinga, tofauti na sasa hivi. Badilika. Sawa? Mwanamke wewe.
Feti mdogo wangu, nadhani unafahamu fika kwamba mimi ni dada yako wa pekee. Pia unafahamu kwamba nakupenda sana na ninakujali mdogo wangu, lakini mwenendo wa maisha yako wa sasa hivi umebadilika sana. Umekuwa ni mtu wa kuchelewa kurudi nyumbani, unaambatana na marafiki wenye tabia za ajabu. Tambua kwamba hivyo unavyovifanya havimpendezi Mwenyezi Mungu hata kidogo. Hivi utaishi maisha hayo mpaka lini eti?
Dada tafadhali, hayo ni maisha yangu na kila mtu ana maisha yake.
Ni kweli mdogo wangu, kila mtu ana maamuzi yake na maamuzi pia yana matokeo. Mimi nakukumbusha tu umuhimu wa kumcha Mwenyezi Mungu na kujiheshimu.
Mimi namcha Mungu kwa namna yangu na sihitaji kupangiwa namna ya kuishi.
Mimi wala sikupangii, bali nakukumbusha tu, maana dunia sio rahisi kama unavyofikiria wewe mdogo wangu. Leo unaweza ukaona raha, lakini kesho ukaja ukajuta.
Dada Aisha, kama ni uko na jipya niko tayari kukusikiliza, lakini kama ni haya ya kunihubiria, hapana, naomba uniache na maisha yangu.
Mdogo wangu, sitaki kukuona ukiumia baadaye. Nakupenda na ndio maana nakuonya.
Upendo si kunikosoa kila mara. Nimechoka kulinganishwa na wengine. Mimi ni Fatuma na si wewe.
Sawa mdogo wangu, mimi wala sitakulazimisha, lakini kumbuka maneno yangu. Mlango wangu uko wazi siku zote utakaponihitaji.
Sawa dada Aisha, nimekuelewa. Nitafanyia kazi maneno yako, lakini sihitaji kunifuatilia.
Ramadhani mwezi wetu, katujalia kalima tuyatende.
Mke wangu Fatuma, naomba nikwambie jambo kwa upendo. Leo nimefunga tena kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Najitahidi sana kutimiza wajibu wangu, lakini moyo wangu unaumia sana ninapokuona haujali kuhusu kufunga wala kuvaa kwa stara.
Yusufu, nimechoka na mawaidha kila siku. Wao wamechagua kufunga, mimi sijichagua kufunga, na kila mtu ana njia yake ya kufika mbinguni. Naomba tuheshimiane.
Ni kweli kila mtu atahesabiwa kwa matendo yake, lakini sisi ni mume na mke. Pia nina jukumu la kukukumbusha mema, mke wangu. Tambua kwamba kufunga sio mila tu, pia ni amri ya Mwenyezi Mungu, na mavazi ya stara ni heshima kwa mwanamke mwenyewe.
Heshima iko moyoni na si kwenye nguo. Na kuhusu kufunga, Mungu anaangalia moyo na si njaa yangu.
Ndiyo, Mungu anaangalia moyo, lakini anaangalia na utiifu pia. Imani si maneno tu, ni vitendo pia. Naogopa kwa ajili yako. Sihitaji siku moja uje ujutie hali ya kuwa umechelewa.
Wewe unaishi kwa hofu sana Yusufu, lakini mimi nataka kuishi kwa uhuru. Sihitaji kulazimishwa wala kubanabana.
Sikulazimishi, ila nakukumbusha tu kwa sababu nakujali mke wangu. Nakupenda na ningehitaji tuishi nyumba ambayo inamcha Mwenyezi Mungu. Naomba tushirikiane katika mema mke wangu.
Nitafikiria ulichosema, lakini usinibane sana. Imani haiji kwa shinikizo, mume wangu.
Sawa, nitaendelea kukuombea kwa Mwenyezi Mungu atuongoze sote.